Nadhani inaweza ikaleta chachu kubwa sana ya wakati huo Yanga wanajenga uwanja, inawezekana kwa upande wa Simba nao wanafikiri kwamba da, kama wenzetu wanafanya hiki kitu, sisi tunakuwa mawapi, itabidi tuchukue hatua. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tunakuwa na viwanja kutokana na mtu mmoja kuanzisha akapeleka wivu kwa sehemu nyingine. Kwa huu faida moja ambayo napata kwenye hatua za Yanga kufanya hiki ambacho amekifanya ni kutengeneza wivu wa kimaendeleo. Ambapo taruhusu sasa timu zingine za kufikiri kwamba kumbe hata sisi inawezekana, au wamewezaje? Pengine hata kuchukua taarifa za ile Yanga wamewezaje kufikia makubaliano kama haya, na wao wataweza kuweza vipi kuingia kwenye hatua ya kujenga. Ujio wa Engineer Hersi Said umeleta kitu kipya kwamba sasa Yanga wanatakiwa kuwa na uwanja. Mimi binafsi na kila sababu ya kuwapongeza Yanga kwa hizi hatua. No matter what kwamba kuna mapungufu ambayo tutazungumza bila shaka kwa wingi tu yapo, lakini kwanza ile dhana ya kuwa na uwanja ni dhana kubwa sana na ni pana. La Yanga ambao unaliona pale, hilo jengo lishawahi kutembelewa na klabu kutoka Ghana inaitwa Asante Kotoko. Walitembelea lile jengo miaka ya 80 huko, wakatembelea, yote ni kwa ajili ya kujifunza waweze nao kuwa na jengo. Sasa kitu ambacho unaweza kushangaza Beni, timu ya Asante Kotoko ambao walienda kujifunza kwenye jengo tu la Yanga, walitamani wataka kujua hii timu imefanikiwa vipi. Wao wana jengo kubwa, tena wana majengo mawili makubwa, tena wana uwanja mkubwa ambao wana umiliki wao. Umeelewa? Hiyo ni kwa sababu gani? Kwanza walivyoona Yanga wana jengo zuri wakapata wivu, wakaenda kujifunza, lakini wakaongeza ubora sana. Lakini
Yes, bwana Lugano Israel, mambo vipi?
Safi, mambo yanakuwaje?
Kama kawa.
Mungu ni mwema, uzima upo. Tunamshukuru Bwana. Kama unapumua, una kila sababu ya kusema Mungu asante, afya, akili na maarifa. Unajua hata kama unapata nafasi ya kuzungumza, kuna watu wanatamani tu atoe sauti, sauti hazitoki. So mimi kama nimepata nafasi ya kuzungumza pia ninamshukuru Mungu na vyote ambavyo amenijalia.
Habari kubwa hivi sasa ni uzinduzi wa uwanja, pengine utambulisho wa uwanja naweza kusema hivyo, au project ya uwanja ambayo kwa siku Yes, kusaini mkataba wa uwanja, yote yale yale bwana Lugano Israel.
kusaini mkataba.
Muhimu tu ni uwanja ambayo ni story kubwa kwa wananchi, wakiondokana na furaha na pengine kile ambacho walikuwa nakitamani kwa muda mrefu kuweza kukamilika. Kuna faida na hasara, advantage na disadvantage, strengths pamoja na weakness. Naomba tutazame kwanza faida ambayo huu uwanja ambao Hersi leo ni kama vile ameuongoza kwenye huu mchakato wa kusaini ili huu uwanja. Naomba tuzungumzie faida zake kabla hatujaja kwenye hasara. Naam.
Kuna faida nyingi sana. Kwanza nikiwa kama Mtanzania wa kawaida kabisa, mwenye akili timamu kabisa, mwenye uwezo wa kutambua, wa kuelewa jambo, kwanza ningeanza kupongeza uongozi wa Yanga. Unajua kuwa na idea tu ya kwamba nataka kujenga uwanja ni jambo kubwa sana. Tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana kuhusiana na timu kubwa Simba na Yanga, kwa nini hazina uwanja, kwa nini wanashindwa kujimobilize wenyewe, kutengeneza mifumo ili waweze kuwa na uwanja. Umeelewa? Tumezungumza mara nyingi sana. Timu kama Singida Black Stars wao wana uwanja tayari, hata kama sio mkubwa wenye hadhi hivyo, lakini ndio washakuwa na uwanja. Timu ya KMC wana uwanja, Azam wana uwanja. Why Yanga na Simba ambao wana mashabiki karibia Tanzania nzima, na wengine unapata mashabiki nje ya nchi ya Tanzania, mfano Rwanda, Burundi, unapata Malawi, unawapata Kenya, unawapata maeneo kibao, mpaka Zambia wapo mashabiki wa Yanga ambao sio wa Tanzania. Umeelewa? Kwa mimi binafsi, kwanza uongozi wa Young Africans kwa kupitia Engineer Hersi Said, hiki ambacho wanakifanya wanastahili kupongezwa, wanastahili kuungwa mkono kwa kile ambacho wanakifanya. Mimi binafsi napenda kama kijana umefika hatua ambayo umefikiria ukaona kuna uwezekano wa kuwa na uwanja. Kwangu mimi binafsi ninawapongeza na ninaona ni kitu kizuri ambacho kinatakiwa kupongezwa kwa 100%, kwa sababu mimi siku zote naamini mtu ambaye anafikiria pengine kuwalisha watoto au kujenga familia yake kuwa bora, huwa kila siku atakuwa anafikiria Na nifanyeje? Yani watoto wangu watasomaje? Hata kama anasoma kindergarten au hata kama namna gani, lakini ile fikra tu ya kufikiria tayari wewe ushaanza kufikiria kwamba nataka mtoto wangu asome. Kwa hiyo mi binafsi hiki ambacho kimefanyika ninaona kina maana kubwa sana kwa soka la Tanzania, hasa kusaini mkataba wa ujenzi wa uwanja ambao unaenda kujengwa makao makuu ya klabu ya Yanga ni jambo kubwa sana. Lakini pia kwenye hili swala ambalo tunazungumzia, tunaweza kupongeza pia mamlaka kwa maana serikali ambao waliombwa nao wakaruhusu kwa bwana, kwa sababu kuna project nyingine inaendelea huku, basi hebu tuwaruhusu mfanye hivi, muexpand eneo lenu kama mnavyohitaji, mjenge, ili wasije kaweka visingizio, kwa sababu unajua pengine ingekuwa na kisingizio kwamba unajua tumekatazwa ili eneo, tungekuwa hivi tungejenga. Sasa hivi uwanja ninauona kabisa unaenda kujengwa, kwa ni wapongeze jitihada, malengo na makusudi maalum ya kujenga uwanja. Nadhani inaweza ikaleta chachu kubwa sana ya wakati huo Yanga wanajenga uwanja, inawezekana kwa upande wa Simba nao wanafikiri kwamba da, kama wenzetu wanafanya hiki kitu, sisi tunakuwa mawapi, itabidi tuchukue hatua. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tunakuwa na viwanja kutokana na mtu mmoja kuanzisha akapeleka wivu kwa sehemu nyingine. Kwa huu faida moja ambayo napata kwenye hatua za Yanga kufanya hiki ambacho amekifanya ni kutengeneza wivu wa kimaendeleo. Ambapo taruhusu sasa timu zingine za kufikiri kwamba kumbe hata sisi inawezekana, au wamewezaje? Pengine hata kuchukua taarifa za ile Yanga wamewezaje kufikia makubaliano kama haya, na wao wataweza kuweza vipi kuingia kwenye hatua ya kujenga. Na kikubwa sana ni kuwa na viwanja, pia ni kupunguza gharama za kukodi viwanja au kuhamahama viwanja au kuto kuingiza mapato ya moja kwa moja kwa kupitia viwanja. Lakini kuwa na identity yenu mnapokuwa labda kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Utakuwa unakumbuka Yanga, Simba, hata michezo ya kimataifa kwa wanachezea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati mwingine matumizi yanabadilisha uwanja, lakini ukiwa na uwanja wako mwenyewe na mashindano yako, faida kubwa ambayo unakutana nayo ni kwamba unajua naelekea kwenye mashindano, kwa vitu utavifanya kwa haraka ili mashindano yako yaende vizuri. Mfano mashindano ya kimataifa, itakuwa ni vema sana kuwaona Yanga wanachezea kwenye uwanja wao wa nyumbani. Mashabiki kwanza, shabiki anasema hapa niko nyumbani, yani sio nyumbani tu Tanzania kwamba ni nchi yako, yani niko nyumbani kwenye uwanja wangu wa nyumbani, haiwezekani tukafungwa. Hata mchezaji akiwa anacheza kwenye uwanja wake nyumbani, inawezekana ikampa ile morali kubwa ya kucheza kwamba hapa ni nyumbani, inawezekana tukadhalilika nyumbani. Kwa hiyo kwanza hizi hatua hizi za kufikiria kujenga uwanja kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa. Tunajua pale Jangwani kulikuwepo na uwanja wa Kaunda. Bahati nzuri hata mwenyewe nimebahatika kuona uwanja wa Kaunda. Ni uwanja ambao ulikuwepo yes, usingeweza kuwa na hadhi ya kuchezea ligi kwa sasa. Pengine itakiwa kufanya ubora zaidi, lakini sasa hivi wamekusudia kujenga uwanja. Hicho kitaenda kusaidia timu pia kupata hadhi kimataifa kwamba ina uwanja wake. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo timu inaweza ikawa inakosa hadhi kwa sababu ya vitu vidogo au ikapata hadhi kwa sababu ya vitu vidogo. Mfano Yanga, huo uwanja utaenda kuipa hadhi kubwa sana endapo kikamilika. Umeelewa? Kama kutakuwa na nyanda zingine unaenda kuipa hadhi. Nje ya mipaka ya Tanzania kuna vilabu ambavyo vina viwanja, si ndio? Lakini hizo timu zilikuwa zishawahi kuja Tanzania kuja kujifunza kwa Yanga na Simba namna ya uendeshaji wa vilabu, kuwaje na vitu kama hivyo. Hilo jengo la Yanga ambao unaliona pale, hilo jengo lishawahi kutembelewa na klabu kutoka Ghana inaitwa Asante Kotoko. Walitembelea lile jengo miaka ya 80 huko, wakatembelea. Yote ni kwa ajili ya kujifunza waweze nao kuwa na nini? Na jengo. Sasa kitu ambacho unaweza kushangaza Beni, timu ya Asante Kotoko ambao walienda kujifunza kwenye jengo tu la Yanga, walitamani wataka kujua hii timu imefanikiwa vipi. Wao wana jengo kubwa, tena wana majengo mawili makubwa, tena wana uwanja mkubwa ambao wana umiliki wao. Umeelewa? Hiyo ni kwa sababu gani? Kwanza walivyoona Yanga wana jengo zuri wakapata wivu, wakaenda kujifunza, lakini wakaongeza ubora sana. Lakini angalia jinsi ambavyo unaweza kuziona hizi timu Yanga na Simba zimekuwa ziko unaweza kusema si dormant au iko stuck, yani kwamba haziongezeki tena, umeelewa? Lakini sasa tunaona ujio wa Engineer Hersi Said Umeleta kitu kipya kwamba sasa Yanga wanatakiwa kuwa na uwanja. Mimi binafsi na kila sababu ya kuwapongeza Yanga kwa hizi hatua. No matter what kwamba kuna mapungufu ambayo tutazungumza bila shaka kwa wingi tu yapo, lakini kwanza ile dhana ya kuwa na uwanja ni dhana kubwa sana na ni pana, kwa sababu ukiwa na uwanja kwa nyumbani mapato utapata kupitia uwanja kwa nyumbani, lakini inawezekana ukafanya mazoezi yako kwa wakati, kwa session, lakini pia namna ya utunzaji wa uwanja, unaweza kuutunza uwanja kwa kiwango ambacho unataka uwe, lakini kuna baadhi ya vitu facilities nyingi ambazo Yanga watakuwa wanazipata kwa sababu watakuwa na training kwenye gym ambazo ziko pale pale uwanjani, pengine kutakuwa na hostel humo ndani, kutakuwa na conference humo ndani, kutakuwa na huduma nyingi ambazo zitasaidia klabu kama Yanga kuwa na hadhi ya kimataifa kwamba hii ndio timu kubwa. Kwa hiyo kuwepo kwa uwanja kwenye klabu kama hii kunaenda kuipa hadhi Yanga, hata kama bado uwanja haujakamilika, lakini hata hizi hatua ambazo zinaendelea sasa hivi, kuna watu wataanza kuifikiria hii ni timu ya aina gani huko mbeleni. Itakuwa ni timu kubwa ambayo hata makampuni mengine yatakuwa rahisi sana kukaa karibu na Yanga kwa sababu wanajua ni timu ambayo ina kitu ambacho hakihamishiki, ukiachana jengo tu.
Pengine ukiwaongelea mashabiki wa Yanga sasa ambao mara kadhaa ni kama vile walikuwa wanatamani sana hiki ambacho kilichofanyika leo, nini ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa hiki ambacho kimefanyika leo?
Kwa hiki ambacho kimefanyika leo, na naamini kwa upande wa mashabiki wengi, hasa wale ambao pengine walikuwepo kwenye uzinduzi, watakuwa walikuwa na furaha kubwa sana. Lakini wale ambao hawakuwepo, kwa taarifa tu kusikia tu kwamba kuna uwanja unajengwa, unatarajia kujengwa, mkataba umesainiwa, kuna namna ambavyo utaona wanaanza kutamba sasa kwamba bwana, sisi tuna uwanja, tunaelekea kuwa na uwanja, alafu wenzetu mna nini? Ninaamini kwao itakuwa ni faraja. Unajua hizi timu za Kariakoo zinapenda kutambiana, umeelewa? Zinapenda kutambiana, yani mimi nina nini? Mfano Simba sasa hivi wanatamba, Simba wanatumia uwanja wao wa mazoezi. Simba hawaendi kukodi uwanja kwa ajili ya mazoezi, si unanielewa? Simba wanatumia uwanja wao usio na gharama kubwa, labda gharama itakuwa ni maboresho tu ya uwanja, kumwagilia, si kutoa nyasi zinazokuwa kuwa au nini, vitu kama hivyo, lakini wako kwenye uwanja wao. Sasa njoo kwa upande wa mashabiki wa Simba jinsi wanavyotamba, ndivyo ambavyo pia watakuwa natamba mashabiki wa Yanga uwanja ukikamilika. Hata sasa zile posta ya kujenga uwanja mkubwa tayari kuna namna ya tambo ambazo wako ndani wako nazo kuelekea kwenye huo mchakato. Lakini mimi cha kuambia mashabiki wa Yanga ni kwamba waupongeze uongozi wao kwa kuwa na mawazo ya kujenga uwanja. Ni kitu ambacho sisi kama wachambuzi wa michezo tumekuwa tukikipigia uchapuo sana na kuwakosoa viongozi, kukosoa pia mipango kwamba mipango mbona inaonekana kama watu wafikiri kwa ukubwa, lakini mwisho siku ni kwamba hii ni mali ya wananchi, umeelewa? Kwa maana mashabiki na watu kama hao. Kwa hiyo mimi binafsi nipongeze uongozi wa Yanga kwa sababu ya hiki, kwa sababu umeniuliza faida za uwanja. Yaani Yanga watakuwa na sehemu ya kutamba mashabiki kwamba tunaenda kwenye uwanja wetu, lakini pia watakuwa najua hata session zao, watakuwa na uwezo wa kutumia bidhaa zao, hata sehemu ambapo bidhaa kama nguo pengine au vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana vya klabu ya Yanga, watakuwa na sehemu ya kuvihifadhi. Naamini kwa uwanja na pengine utakuwa na ofisi na vitu kama hivyo. Kwa utajua utamkuta nani pale na vitu vingine kama hivyo. Hadhi ya Yanga inaenda juu zaidi.
Sawa, tumeongea faida, lakini kuna mapungufu yake ambayo nafikiri tutayaongelea kwenye video inayofuata. Kwa hiyo kwa yule ambaye anaendelea kuitazama Like Media pamoja na Ben TV, tuambie kwamba kuna faida na hasara ambazo haziwezi kukosekana, si ndio bwana?
Beni, unataka tuongelee mapungufu?
Mapungufu yanayofuata kwenye clip.
Watavumilia kuyapokea Beni kweli?
Mapungufu kwenye clip inayofuata. Waendelee kusubscribe.
Unasema watayapokea?
Watayapokea tu kwa sababu kuna faida na hasara kwenye kila Naam.
zote wazifahamu. Basi sawa.